Welcome back again, my great fans, to Portmore Daily Report. I'm your host, Timo. Mambo imeanzia kuwa serious sasa. Ile violence ya Kisumu ile Godfrey Osotsi aliweza kuatakiwa, majina kubwa yameanzia kutajwa na Babu Owino ameamuka na moto kabisa baada ya hiyo attack ya Godfrey Osotsi, na Babu Owino anasema clearly ya kwamba hii attack haikuwa random, ni anadai ya kwamba anajua watu waliopanga hii attack na akaenda direct kumtaja PS Raymond Omollo na akasema ya kwamba PS Raymond Omollo bado anafinansiwa na William Ruto. Mambo inaendelea kuchemka hapa hivi, kuna suspect watatu washakamatwa, but watu ni wengi. Babu Owino ameweza ku-unmask wote. Nataka to watch hii video, my great fans, and remember, like, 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 you automatically show the support I'm doing on this channel.
We are here to condemn the heinous act of violence that was committed on one Honorable Godfrey Osotsi. Godfrey Osotsi is a peace-loving citizen. We saw what happened in Kisumu, and we know who organized the attack of Honorable Godfrey Osotsi in Kisumu. We know these boys. These boys belong to PS Raymond Omollo. He's the one financing these boys, he's the one breeding these goons in Kisumu, and is the one who has been moving around threatening the leadership of Linda Mwananchi. It is PS Omollo's boys who attacked Godfrey Osotsi, and this is a list of all these boys. Number one, there is a boy called Lucas Otieno, popularly known as Dogo, from Kisumu, attacked Osotsi. Tinga from Manyatta and sometimes in Nyalenda. There's another one called Buddha from Nyalenda. There's Ronnie from Manyatta. There's Alan Owako from Nyalenda. There's Kevin from Badis. There's Kalonje Carlos from Badis Nyalenda. There's Clean Kwere. There's a Tito who was also there to film and also to attack. There's Boy Akoth. This is their leader. This is a notorious criminal in Kisumu. This is the person who's attacking people in Kisumu. He's the one who's financing them. He's the one who's being given money by Raymond Omollo, and is the one who coordinates attacks everywhere across the country. He moves from Kisumu, comes to Nairobi, hires goons. Raymond Omollo gives him money. He goes to Mombasa whenever there is a rally, he's given money to finance these goons. Kisumu, he finances these goons. There's Brian Otoyo, there's Dube, there's Novi, there's Ras Okeyo, there's Sam Molo, there's Bena Ziza, there's Ronnie. These boys are notorious in Kisumu, and we are giving them a warning. We grew up in Kisumu. We will not fear these boys. These are people who came to stay in Kisumu the other day. So these are the people who attacked. DCI, you don't need to do any investigation. You already have the CCTV footage. I've given you the names. These are the names of these boys. Anybody who has a problem with this list should proceed to court. I'm ready to cross-examine them there, including the PS. PS Raymond Omollo is a PS for insecurity and goons. He's the one who's been funding these goons. This is the man who's been causing mayhem and havoc in this country. So this PS must be dealt with immediately. Ruto, sack this idiot. This is the most useless person in your government. Kazi yake ni kuua vijana, akishawaua anajengea hao mabibi zao widows, atanawajengea manyumba. He's creating those widows so that he can construct houses for them. So huyu PS Raymond Omollo, this is the person you should summon in Senate. Huyu ndio mshenzi, huyu ndio mtu anafanya everything, huyu PS Omollo. So kama ni vita ya goons, goons will meet goons. They can't beat us at organizing goons. Who the hell do they think they are? So wacha tutakutana tena, tunakuja rally in Kisumu. Bring all your goons and also come there. We are going to organize for a rally in Kisumu after Nakuru. Hatutaki hii upuzi, lazima iishe once and for all. We have to sort out the issue of goons once and for all. So our magoons, kujeni, will be ready waiting for you. Hatutaki kuwa intimidated. The police is not taking action. We will have to protect ourselves.
Ladies and gentlemen, kama mumevyoweza kusikia, Babu Owino ameweza kutaja magoons wote waliweza kuattack Godfrey Osotsi.
But for now ni watu watatu tu wameweza kushikwa, hao wengine bado hawajaweza kukamatwa. Na hii story bado haikuishia hapo. Godfrey Osotsi aliweza kuongea akiwa pale hivi hospitalini na akasema ni nani hao walikuwa wamemshambulia, na akasema si Luo, ni magoons walikuwa wametumwa. Hebu acha tusikie vile Godfrey Osotsi anavyosema.
They should not give an impression that the Luos are against.
No.
Because,
No.
The Luos are
you know,
Luos are good people.
very bitter with this one.
The previous day, they had stopped me in Kondele. They always stop me, they know my car. And they talk to me, they tell me, we are supporting you guys one term, one term. And then they don't do anything to me. Even when I was coming at Acacia, when people saw me, they told me one term, one term, all over. But then they sent the goon to give an impression that
Let me tell you something.
My great fans, umeweza kuona Godfrey Osotsi akiongea akasema ya kwamba ni magoons. Pia Babu Owino umeweza kuona akiongea na akasema ya kwamba ni magoons walioweza kutumwa na PS Raymond Omollo. Na sasa Wakenya wanajiuliza, je, ni nani anafadhili hawa magoons na mbona viongozi wanashambuliwa mchana kweupe? My great fans, viongozi wamekuwa wakishambuliwa sana. Mumeweza kuona Ong'ondo Were vile alivyoweza kumalizwa. Pia Godfrey Osotsi aliweza kuwa ameatakiwa hapo hivyo awali, my great fans, na hakuna vile upelelezi uliweza kufanya, hakuna vile DCI waliweza kufanya jambo lolote. For now macho yote iko kwa DCI, waweze kufanya jambo, waweze kuhakikisha wameweza kushika hao magoons wote manze, juu hatuwezi endelea hivi. My great fans, PS Raymond Omollo anakuanga akitumiwa na William Ruto pale hivi side za Luo Nyanza, na anataka kunyamazisha hawa opposition leaders ambao wanakatana na broad based government. But Boni Khalwale aliweza kuambia ya kwamba hata mkimaliza Sifuna the leader, hata mmaliza watu wote the leaders of Linda Mwananchi, bado watoto wetu ambao ni Gen Z bado watakujia William Ruto. Maneno hayo mazee yameacha Kenya with Kenyan speechless. Mambo inaendelea kuchemka hapo hivi. Godfrey Osotsi bado anaendelea kupata nafuu, quick recovery kwake, soon ataweza kutembea, my great fans. Na mkumbuke ya kwamba Edwin Sifuna ameweza kusema ya kwamba after Godfrey Osotsi kuweza kuatakiwa pale hivyo Kisumu, next Linda Mwananchi itakuwa hapo hivyo Kisumu. My great fans, tunajua ya kwamba si Luo waliweza kuattack Godfrey Osotsi, wanataka kukosanisha Luo na Luhya manze. Luo na Luhya wamekuwa na urafiki for long na wanataka kukosanisha by these politicals manze, na inasemekana ya kwamba they are goons. Tuendelee kuombea Godfrey Osotsi aweze kupata nafuu haraka. Godfrey Osotsi is a silent cool man, ananga mambo mingi, my great friends, na video yenye aliweza kutoa ya mwisho aliweza kusema ya kwamba yeye haogopi vile kutaenda, yeye ni one term as always. Ile fununu ilikuwa inaendelea ya kwamba Godfrey Osotsi aliweza kushikwa na a beautiful woman. That a beautiful woman ni mwenye wanakwanga wakiwork na yeye in Senate pale office. So zile fununu zinasemekana it's another man wife, not really, na hizo tu zilikuwa fununu za mabloga. Thank you for watching my channel. Continue subscribing, continue liking to show support of my work, and kindly remember to share your opinion here down, and kindly if wish Godfrey Osotsi quick recovery here down manze, na Mungu ataweza kukuonekania. So my great one, that has been happening on Godfrey Osotsi. Keep locked, keep tuned in. Nitakuwa nikiko update vile mambo itakuwa ikienda ya Godfrey Osotsi, na soon atakuwa ametoka hospitali. Thank you for watching my channel. Till we meet next time again. Thank you.